Tumewauliza mketi githĩ mũndũ ũrĩa tũrainukia ũrĩa tũrathura tũrenda tũreherwo nĩ andũ aya maikarĩte haha matwĩre nĩ ũyũ nĩwe tũrathiĩ nake na mbere, na ile njia mtatupeleka huko ndio tutaenda. Arĩa maragũikara na Ruto nĩ maikare na Ruto, ithuĩ nĩtwarĩkirie wake, na sisi hatumwambii usiku, tunamwambia mchana. Yeye mlima asahau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. I now want to invite our senator, Senator Newton.
Thank you, Mheshimiwa Munyoro, our moderators in the House of Clergy, this family of Mama Jane, Your Excellency Rigathi Gachagua and your co-principals, the Honorable Fred Matiang'i, the Honorable Martha Karua, the Honorable Justin Muturi, waziri wetu Lee, naona waziri wa zamani Tuju, na nyote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kamunogire kigeithio cio ngĩmũnene geithio nĩ jiunyu tu. Asante. Mimi naja hapa kusema pole kwa familia hii kwa sababu ya kumpoteza mama mpenzi, lakini nataka niwaambie kwamba mnafaa mshukuru Mungu kwa sababu amewapatia mama kwa miaka mingi, miaka 96. Hurirai Ngai witũ rũhĩ. Na mimi hata kama Jamu ametoka kidogo, nimeona kwamba mlibahatika mama yenu akawa ni mama amesoma, kwa sababu mimi mama yangu alisoma sana akafika class 1. Kwa hivyo huyu mama alisoma, na kwa sababu katika lugha ya Kikuyu hatuna msamiati wa kumuita anas, sote tunawaita madaktari, hata akiwa nasi tunasema ni daktari. Kwa hiyo kuma umuthi nditaga Jamu kimwana kia ndagitari tondu mamu wao akiri ndagitari. Na kwa hivyo naona ndugu yangu ulibahatika, na wewe ni dynasty, manake the son of a nurse si hivi hivi tu. No wonder anajiita kabisa la anasema ile kabisa, anasema kabisa kabisa kwa sababu is the son of a nurse, mtoto wa daktari. Kwa hivyo mimi nashukuru pia kanisa kwa kuwa mama aliweza kupatia kanisa shamba ili pale pajengwe nyumba ya Bwana, na hiyo tunashukuru. Ndio maana Jamlik nafikiria umebarikiwa wewe pamoja na wale ndugu zako, na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi sina mengi, nimekuja tu kusema pole. Nikifikisha hapo si nitakuwa niko salama, niko sawa. Ila niseme kwamba mimi ni muumini na nimeokoka, na ninajua kwamba amri 10 za Mwenyezi Mungu zilitolewa kila mtu. Hata Rais Ruto mwenyewe ni binadamu na ni lazima atii amri za Mwenyezi Mungu, zikiwemo usiue. Hiyo nimkumbushe sana. Na mimi nahubiri, can I preach boy? Can I preach? Pili, kwamba usiibe. Na tunataka tukumbushe William Ruto hivyo. Tunaelewana? Na tatu, sitasema zote. Tatu, usiseme uongo, kwa sababu watu watajua hayo tu. Wandani wake naona wako hapa, waende wamwambie kwamba sisi Murang'a tunamkumbusha hizo amri tatu, hata kama hatakumbuka zingine. Mimi nimeshukuru sana moderator kwa neno ambalo litoa. And I liked particularly the way you called out hypocrisy. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy of the highest order. And we want to call him out and tell him Wakenya wajinga, kama alivyozoea kusema, waliisha. I refuse to agree with William Ruto when he says that when Rigathi Gachagua sits down with Martha Karua and Justin Muturi, kwamba huo ni ukabila. Lakini yeye akiita Gideon Moi anaunganisha nchi.
Sisi tafadhali asituletee unafiki, na hayo ndiyo tunayotaka kusema. Halafu mhubiri ukatuambia, moderator, drum major instinct. No moko mutinamenya nĩkĩ kugaga. Drum major nĩ mũthigari ũrĩa kwaya-inĩ ya thigari akoragwo harĩa mbere agĩthiĩ ũguo agathiĩ ũguo na nowe wonekaga endaga onekage orowe. Tunaelewana? And that is, I think it's a psychological problem with William Ruto. Nimeona jana akiwa kule Coast, hata ndiye ati anajifanya kama MC. Mimi mpaka nikaaibika sana. Ati anaita wale vijana, ati jina lako nani? Rais. Ndiye anawaita jina lako nani? Drum major instinct. He wants to be everywhere. And sorry, Lee, because I know you sit in his cabinet, but we pity you people. You are never given an opportunity to do your job. The guy does everything, micromanages you. We pity you, my brother, lakini Mungu atawasaidia tu. Mjikaze, Mungu wetu atakuja tu ili mpatiwe nafasi ya kufanya kazi zenu. Na mimi sikuja kusema siasa, lakini Sabina dada yangu, mimi nampenda sana. Amesema walijaribu kupandisha baba mlima, hawakuweza kukwea. Sasa Sabina, utajaribu tena kupandisha William Ruto na unajua bado hataweza kukwea. Dada yangu, jiunge hapa nasi ili isiwe kwamba wewe kazi yako ni kujaribu kufanya watu wakwee mlima ambao hawawezi kukwea. Karibu ujiunge nasi, tutetee jamii yetu, tutetee Kenya ili Kenya yetu iende mbele. Tondu mwana ũyũ nĩ mwana witũ na nĩtũmwendete. Ndegũkĩruta wĩra mũũru mũno. Ogũtinda akĩambatia andũ makagwa hagecora tũmũndũ. Rĩu ningĩ akĩoya ũngĩ, ningĩ ambatie. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Nĩ ũkũnoga mũno mwana witũ. Kaba kũruta wĩra mũhũthũ. Kwa hivyo mimi nataka nifike hapo na niseme kwamba Rigathi Gachagua atakakotuambia tuelekee, wakisaidiana na Gathaitũ Mama Martha Karua na Justin B. Muturi, tutafuata njia ile. Fred Matiang'i, waziri wetu aliyefanya kazi vizuri sana, tafadhali muungane. Sisi yeyote atakayeondoka kwa United Opposition tutajua huyo ni wa William Ruto na atakuwa anatua ngusha. Niĩ ndikwenda kwaria mũno, no ingĩtĩkĩrĩkana no ndĩmwĩtĩre. Naweza kualika sasa ndugu yangu kutoka sehemu nyingine na ambaye alikuwa Secretary General wa Jubilee na akawa waziri wa Uhuru Muigai Kenyatta, he's no Honorable Raphael Tuju. Please come and address these people.
Asante sana. Mwanasiasa kama huyo kama ashaongea nitaweza kweli? My moderator, Joseph Kishui, my brother, Jamlek, my other brother, Your Excellency, Second Deputy President, my other brother, Bwana Matiang'i, we served in the same cabinet. My other sister, Madam Martha Karua, we served in the cabinet of Kibaki. Kwa hivyo ukiona nikitafuta wasichana wadogo wadogo, mimi ni sugar daddy. My brother Bwana Muturi ambaye tulikuwa naye tumeserve kwa Bwana Uhuru Kenyatta na tulikuwa naye kwa bunge 203 207. My brother Lee Kinyanjui. Kwa hivyo nikiongea kuna wengi ambao naweza kuwatambua na ni marafiki zangu. Hata naona Honorable Onyonka pale kutoka Kisii. Nafikiria mimi tu ndiye nimetoka Siaya hapa. Kuna mwingine ametoka Siaya? I don't think so. Kama kuna mtu ametoka Siaya, basi. Oh yeah. Thank you very much. I want to start by passing my very sincere condolences to my brother, Jamlek. I never met Mama Jane, but her character, her person, Her goodness, her integrity is reflected in the man I know in the family, and that is Jamlek. So it's no wonder that you had such a mother. That's why you turned up to be the way you are. And I can assure you, we were talking with you, I think, the other day about your mom's loss at age 96. She was just 4 years shy of 100. And I told you, you'll mourn for a long time because you only have a mother once. And that's the only parent you are sure about. The baba anaweza kuwa lakini mother, you know. Yeah. So really, I only came because you're my friend, and I wanted just to encourage you because I know what it is to lose a mother. But I think the greatest honor is that this lady born in 1930, my mother was born 1934. Who would have imagined that at the end of her life, there would be a celebration as big as this with all the dignitaries here? Who would have imagined? So she's a miracle. And I can assure you that she'll continue to be a miracle because among her great-grandchildren, I think some of them were here, some 5 years or so, they will live to see the year 2100. Most of us here will be watching from a distance. 2100, nani atakuwa hapa? Aseme. So, even though Mama is gone, Mama lives. And somewhere in the UK, somewhere in the USA, somewhere in Germany, there will be somebody who will smile. And if anybody knows the family, they'll know with that gap on the teeth, huyo ni grandchild or great-grandchild of Mama Jane. So Mungu asifiwe for the great life of our mom, Jane. In fact, tumpigie makofi mama. Mimi sio muhubiri kama Bwana Joseph Kashui, lakini ningependa kusema, please, I want to request you that the problems of this country begin with the church. Si huko ndio sisi hupeleka harambee tukianza. All these politicians here, if you ask them, where can we meet people? They say, kanisani. So as church leaders, I like you to challenge you. Please talk to other church leaders across the country how we can heal this land. And I can say that with authority because I was a victim of post-election violence in 2007. I was the only person in my region who was supporting Kibaki. And they went, they attacked my cousin, and until today, he has no arm. He's a high school headmaster, but he doesn't have an arm. Anatembea namna hii. Just because he was associated with PNU at that time and associated with me as Raphael Tuju. I never talk about these things. From 2008, 2007 to 2018, my late mother could not go to the market because she was the mother of a Msaliti who followed Kibaki when everybody else was following Raila. So only in 2018, that is when my mother was able to go to the market because Raila had a handshake with Uhuru Kenyatta. What I'm telling you is that if this country descends into chaos, nobody is safe. Nobody is safe. The problem we have in this country, and I would like to explain to His Excellency Deputy President, I've not met him for a long time, so I've not had the opportunity to tell him this. And I can see Jane Kihara smiling because, as politicians, we hatuna msimamo sana. Today we are here, tomorrow we are there. Huyu Jane, I was the first one to campaign for her at Naivasha under NARC. Akaingia, tukaingia NARC Kenya, alafu tukaingia Jubilee, akaniwacha huko, akaenda UDA.
Sasa naambiwa ametoka UDA, ako DCP. Sijui the next one will be where. But that is the nature of us politicians. That's why I'm pleading with the church. Sorry, I didn't acknowledge my sister, Sicily Kariuki, with whom we in the same cabinet. So the biggest problem we have in this country, you have a problem here in Mount Kenya. And I hear you talking about Mount Kenya West, Mount Kenya East, but even more important is Kenya. And the problem you have in Mount Kenya, West or East or South or North, is youth population bulge. Watoto wetu tuko nao nyumbani, they are graduates, they don't have jobs. And according to World Bank simulations, most of them will not have jobs until they die, unless we change this country. Bwana Muturi here can confirm, same with the deputy president, that when we left high school, went to university, the moment you left college, kama ni mwalimu, you already posted by Teacher Service Commission. Kama ni mtu ambaye amefanya government, kama Bwana DP, straight to DO. Kama ni lawyer, straight to magistrate. Where are we today? And that problem is not just in Mount Kenya region. It is in Siaya, it is in Mombasa, it is everywhere. Youth population bulge, youth unemployment. We can play these games about this tribe against the other tribe. I can tell you, you don't have enemies in Luoland. You don't. You don't. We are all suffering as Kenyans. All of us. Kama wachache wakina Tuju ama somebody else amepewa kitu kidogo kwa brown envelope, ni huyo Tuju peke yake. But the rest of the country, the rest of the people are suffering. So really, moderator, nyinyi ndio Wakristo na nyinyi ndio huanza hii maneno. We normally go to church to give you money, then you can take us this direction and that direction. I challenge you, talk to the other bishops, whoever they are, because I thought it's the same Jesus Christ we are following. Ama ni wawili, ama watatu, ama ni wa chama gani? In fact, today I learned for the first time I was coming here as his friend of Jamlek, I found that there is a Linda Achieng here. So na mahari doesn't end. Immediately after this, tukutane nje ya tent, unipatie zangu. Thank you.
Asante sana Raphael. Unajua ulianza kuzungumza ukiwa hapa. Nilipoona umezungumza sana nikakaribia. Nilipokaribia ukasonga songa. Nikaona unaendelea nikasonga ukasonga songa. Nilikuwa karibu kukusukuma kwa jeneza, lakini asante sana kwa ushauri wako uliotupatia. Na kwa hivyo kabla niite maseneta wenzangu, kuna woman rep aspirants ambao Mheshimiwa Munyoro hakukumbuka kuwataja. Tafadhali wasimame. Huyo anaitwa Mama Sako, najua anapigania kiti cha woman rep Murang'a. Mora, kiti cha woman rep Nairobi. Huyo anaitwa Pelagia, kiti cha woman rep Murang'a. Huyo anaitwa Gacheri Murang'a, anapigania kiti cha woman rep huku Murang'a. Ni kina nani wanapigania kiti cha useneta Murang'a? Ama pengine popote pale? Kama hamna, wewe tana uga ukire ugo wakira kinya rĩrĩa Yesu agacoka. Kuna wale wanapigania viti vya ugavana, kwa sababu niliona Waziri Cecily mahali ugavana. Huyo anaitwa Irungu Nyakera anapigania kiti cha ugavana Nairobi. Huyo anaitwa Cecily Kariuki anapigania kiti cha ugavana kule Nyandarua. Sijui kama kuna mwingine ambaye nilisahau kutaja. Asante sana. Kwa hivyo sasa nataka nichukue fursa hii nimwite ndugu yangu kutoka kule Kisii, rafiki yangu, rafiki wa Fred Matiang'i, Senator Onyonka, akuje ahutubie Huu mkutano. Karibu sana ndugu, na ufoke vile unafoka. Asante.
Nashukuru sana. Hamjambo. God is good. Lordship Bishop, I will not name everybody, but I want to say thank you for a wonderful sermon that you conducted. Nimekuja hapa kushuhudia mazishi haya kwa sababu Jamleck Kamau tulikuwa naye bunge. Kwa wale hamnijui, mimi naitwa Richard Onyonka, kwetu ni pale Kisii. Na Jamleck, from the time you left me, I've been in parliament for 23 years. So there's something I know. And I've listened to my brother Raphael Tuju speak because yeye ndiye ana kile kitu tunaita institutional memory. Sir, thank you for saying what you've said. Allow me to tell you two things. And I've seen very many of you who are my friends, Professor, all of you are here. The truth is, Kenya's problem is because of the deficit in leadership. Kenya's problem is we want power to go and steal our resources from our poor people. We want to be given power so that we can employ our relatives to the good jobs. We want power so that if need be, like William Ruto is doing, he employs only his people in the military, he employs his people in the police, he employs his people at the teaching profession. Then you leave me as a person who comes from a community that has no leadership, that doesn't have the presidency of this country, and you expect me to stand up and say how I love Kenya. Bishop, I cannot love a country that doesn't accept fairness, that doesn't accept justice, that doesn't have equity, that doesn't have good governance. That is why you will take William Ruto, he will kill your children and nothing happens. It is no more. That is why they will steal billions of shillings and he's dishing it out. They will come here in Murang'a here and dish out all those billions. Where are they getting them from? From your pockets. Isn't it? So kitu ningependa kuwauliza tafadhali kwa heshima. Sisi tumekuja hapa na mimi nauliza nyinyi viongozi mko hapa, Mheshimiwa Gachagua, please don't kill our dream. Keep yourselves together. Carry Matiang'i with you, carry Jamleck with you, carry Martha Karua with you, carry Justin Muturi with you. We are ready to wait for you to tell us where we are going. Because if you do not do that, all of you are going to be hanged separately by William Ruto as we watch from outside the tent. Tumesikizana? Harambee! One term.
Sasa Senator Onyonka, mpigieni makofi huyu ndugu. Asante. Kile kitu ambacho Raphael Tuju alisahau kusema ni kwamba yeye kwa sababu alikataa kufuata uongozi ule watu wa kwao walitaka. He was the first person kuleta a mobile clinic, lakini hakuchaguliwa. Ukitoka hapa uone dada yetu Sabina kando, umwambie yale ulifanya, ati mengi mpaka mobile clinic, the first one in the country, na ukaramba sakafu. Kwa hivyo watu wajue mambo hayabadiliki. Sasa nataka nichukue fursa hii nimuite kijana rafiki yangu mwenzangu kutoka kule Nyandarua, John Methu, akuje ahutubie umati.
Asante sana Senator Joe Nyutu, moderator wetu wote wawili ambaye ako na ambaye amestaafu, na viongozi wetu, kiongozi wetu mkuu Your Excellency Rigathi Gachagua, principals wote ambao tuko nao hapa, Dr. Fred Matiang'i, Honorable Martha Karua, Justin Bidan Muturi na viongozi wengi ambao wako hapa, mpaka Waziri Lee Kinyanjui, Na ukunywe maji sawa sawa. Hapa hakuna shida, mambo yote iko sawa sawa. Kwa sababu hata wewe unasikiza vile mambo yanaendelea, unaona mambo yote iko sawa sawa. Mimi nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa Jamle Kamau, nikuletee pole zangu na rambirambi zangu kwa kupotewa na mama. Siku ile nilipata ujumbe kuwa mama ametuacha, nilikuwa ninatafuta simu yangu ili niangalie ile ujumbe wewe mwenyewe ulinitumia wakati baba yangu alikufa, kwa sababu nilikuwa nataka nishike hiyo ujumbe ni copy and paste nikutumie. Ndio kama ulidanganya siku ile na mimi nikudanganya siku ya leo. Uliniambia hakuna kitu inatoka Mungu na nyuma. Sasa hata wakati huu hakuna kitu imetoka Mungu na nyuma. Vile kulienda ndio kumeenda saa hii na mambo yote iko sawa sawa na poleni sana. Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana. Mimi naitwa John Methu. Yeah, mimi naitwa John Methu. Na unaona ni mtu tu ya kawaida tu, ni kijana tu, kijana kidogo tu. Unaona moderator kutoka siku ile tuliachana na wewe mpaka siku hizi nywele iko sawa sawa, mimi nachana sawa sawa, mambo yote inaona imeenda sawa sawa. Na mimi natoka huko Nyandarua hapa jirani yenu, na nimefurahia sana kuja kuungana na nyinyi watu ya Murang'a. Na mimi maneno yangu ni kidogo sana. Mimi nitasema tu kama vile Sabina amesema. Sabina umesema maneno ya ukweli na mimi nimekubaliana na wewe. Oundu na ihinda rĩaguo. Ouguo auga oundu na ihinda rĩaguo. Oundu na ihinda rĩaguo. Ouguo auga oundu na ihinda rĩaguo. Ona niĩ ũguo noguo ndĩretĩkania o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũthura William Ruto na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũmũingata. Rĩu na tondu o ũndũ na ihinda rĩaguo. O ithuĩ no ithuĩ twarĩ gũkũ na no ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio. Na ihinda rĩa kũmũthurũka nĩ rĩkinyĩte na rĩtingĩcenjia. Na andũ aya magũthurĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda maitũ wa kaunti, magagũthura 2013, magagũthura 2017, nĩ makwendete mũno na manakwenda mũno. Ũguo ti ũru menaguo nawe, nĩ ũrĩa ũracera nake. Tondũ mũcera mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũici, mũcera na gĩthĩnji. Hau no thĩna ũrĩ mheshimiwa, hatirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo. Na tũkĩenda kuga atĩ tũgũthiĩ oro na mbere. Na unajua mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza. Nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number 1 kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathigachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe. Ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa. Ile kitu kidogo mimi naweza kuadvise kidogo tu, unajua wanaruona anarumenya. Na ithuĩ twarĩ kuo mbere yaku, mũthuri ũyũ ũrona haha, ũyũ matũraga na mũthuri ũcio mũnene waku, na akĩaria arũgamĩte mbere ya andũ ahota kuona mũthuri mwega mũno. Ndio maana hawa akina Rafael Tuju wanatuchekelea, wanatuambia sisi tuliwaambia tu msichague mtu, nyinyi mkachagua hii mtu. Wacha nikwambie Rafael Tuju, kama hiyo mtu angesimama hapa hawezi nyima yeye kura. Ngai nĩ mega hende ciothe. Na ile mtu ni mkora mpaka alikuwa amejifunza nyimbo za Kikuyu, anasimama hapa ngae wakwa ngae wakwa. Yaani mtu mkora hata hakuna vile tungeweza kuepuka hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha Karua, usiseme ati sisi mlituambia njia tukakosea. Hata wa reverend walikuwa wanasikia ngae wa, wanasema hii ndio mtu kabisa, mtu mwenye anatufikisha. Sasa safari ni mbili. Yeye ametutengenezea safari yake. Amesema safari yake anataka kutufikisha mahali inaitwa Singapore. Na nyinyi watatu, nyinyi si watatu, Mheshimiwa Rigathigachagua, Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Justin Muturi, na nyinyi wote ambao mko hapa. Mpaka wewe Lee Kinyanjui tutakuweka hapo ndani. Kwa sababu yule anataka kutupeleka safari ya Singapore. Na nyinyi mnataka tumtutengenezee basi mpya, muweke miguu mpya, ile inaitwa miguu ile kabisa sawa sawa. Tuone katikati ya basi ya Singapore na basi ya kwenda Sugoi gani itafika mbele ya nyingine. Kabla hajafikisha sisi Singapore, lazima tufikishe Sugoi. Niguo kana tiguo. Na watu ya hapa Murang'a, mimi nataka niwapatie hope. Tumefanya hesabu. Tumefanya hesabu yote ikaisha. Watu ya Mount Kenya mnatakikana tu tuungane sisi wote.
Nyuma ya viongozi wetu ambao wako hapa wakiongozwa na Rigathi Gachagua. Na yeye Dr. Fred Matiang'i huko Nyanza ameshatuambia hapo, kila mtu amesema one term. Ulituambia hivyo. Kila mtu ameshasema one term, wewe umetuambia hivyo. Tena tulikuwa na watu wengine wanaitwa wakina Eugene Wamalwa, nao walituambia huko watu wanasema one term. Sasa hata kama kura inapigwa Mheshimiwa Lee Kinyanjui, sasa angalia, wewe uliingia peke yako, sisi tukatoka tukiwa wengi. Hiyo hesabu itaingiana namna gani? Kwa sababu sisi tulipiga kura milioni 4, wewe umeingia peke yako mkiwa na watu watatu. Hiyo kura haiwezi jaa. So mimi nataka niwaambie muungane nyuma ya viongozi wetu, tuchague viongozi ambao tutapatiwa hapa na maneno yote itakuwa sawa sawa. Niĩ ndikwenda kwaria makĩria ma hau, niĩ nĩ niĩ ndirĩ ũteti wa kĩrĩu nĩ wokire mũhiũ mũno ndihotana naguo. Niĩ wĩra wakwa no kwĩhoka Mwathani na kũmweterera. Twaugire na mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, wĩra witũ o ta wanyu na wa gũcambia ngoma rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Na kanitha-inĩ witũ tondũ mũnene witũ arĩ haha, tũinaga ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thu. Hĩ, kwanja hau mũno, hamwe na arĩa mamuma, ĩni, hamwe na arĩa mamu, ĩni. Asanteni sana, Ngai amũrathime mũno.
Asante Senator Methu. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma acambĩrĩrie hau ha arĩa mamumaga thutha, ndiũĩ kana nĩ aramona gũkũ, ngwĩciria nĩ amona handũ, na no wega magĩtige kũmuma thutha, arĩa mamumaga thutha matigagĩthire nake. Kwa hivyo mimi sitaki sasa kuendelea zaidi ya hapo, ila kusema asanteni sana kwa kuja kushikilia Jamleck na familia yao, na ninataka sasa hivi niweze kumwita kimwana kia ndagĩtarĩ, kimwana gĩtagwo Jamleck Kamau, gĩtũtwarithie hau hangĩ. Karibu sana bro.
Done very well. Haya, asante sana Senator Joe Nyutu. Haya, haya, kabisa kabisa. Asante, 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 asante sana. Ngwĩciria moderator, we are doing okay with time. In the next couple of minutes, I'm sure we will be done. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka njĩte atongoria arĩa tuona haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũrata wakwa haha wa kuma kũrĩa Naikuru, tulikuwa na yeye bunge, ona gũtuĩke mũno ũrĩa muthikĩrĩrie tukatigwo andũ aitũ, kwa sababu alikuja kufariji na mimi na akijulia kana no ngĩmwĩra ni sawa sawa, kila mtu amekaribishwa katigwo andũ aitũ. Kwa hivyo nataka kuanza kuita Waziri Lee Kinyanjui. Makofi kwa Lee.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Asante. Mimi nimekuja hapa kuomboleza na familia ya Jamleck. Na kwa kifupi niseme Jamleck tuliingia naye bunge mwaka wa 2008. I was in Nakuru, yeye alikuwa hapa, na katika safari yetu ya kisiasa tumeenda pamoja. Na pia viongozi wale wote ambao wako hapa, hakuna kati yao ambao hatujafanya kazi pamoja at one time or the other. Lakini kwa sababu mambo ya kifo haina siasa wala mrengo, wakati nilisikia Jamleck amempoteza mama yake, nikasema lazima nikuje na niwaombe jamii ya Wakikuyu. Hapo awali mathiko maitu matiarĩ na ũteti, twathiaga tukaria maũndũ maitu tugathiĩ, tugaga ũteti nĩ amaragia andũ a rũgũrũ, kana tiguo? No angĩkorwo tũkũrehe ũteti atĩ rũciũ Jamleck ta rĩu toguo twĩna kĩeha gũkũ, rĩu mũndũ gũtuĩke ndegũka tondũ wa ũteti, nĩ twagayania andũ aitũ. Lazima tutofautishe siasa na mambo ya jamii. Na ninataka hata mimi kati ya moja hawa marafiki wangu wote, kama wako na shida ama furaha, we want to go there. How do you tell us you want to unite the community, and when we come to mourn with you, you ridicule us? That is the biggest contradiction.
Na mimi nataka kuambia hivi, mimi hakuna kura naomba hapa, but I want to see. Siku ile boma ya Uhuru ilikuwa attacked, si watu kutoka Nyanza, si watu kutoka mahali ingine, ni andũ aitũ. Na rũmena rũu twekĩrire hau rũkĩte kinya haha. Ndĩrenda kũhoya ũũ, okorwo harĩ ũmwe witũ tũtaraiguithania nake, nĩ arie, arĩkia eke atĩa? Ainũke. No rĩrĩa waikara wabanga atĩ JB kana mũndũ ũngĩ ndakarie, kana akĩinũka ahũrwo na mahiga, ndona ngari hakinya cia public address ciĩkĩrĩtwo cuma nĩ ta cia gũthiĩ haro, tondũ nĩ tũtuĩte matũra maitũ is a battle zone for public politics. So ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, ndĩrenda kũmũhoya ũũ, arĩa marauga one term ni haki yao, si ni kweli? No tumenye kura ndĩgaikio kũrĩa kwaragio Inoro na Kameme, ĩgaikio Kenya yothe. Koguo nĩ wega tũthikanĩrĩrie whether we agree or not, but you have a country to move on. Niĩ ha mũthia ngwenda kuga ũũ, rĩrĩa Jamlek ndaiguire nyina nĩ ahurũka, ndathire kũmuona, na ona mũnene wa bũrũri aigua ũguo, tondũ Jamlek arĩ minister at one time, agĩtũmana na agĩũka akiuga pole. Hĩndĩ ya gĩkuũ ndĩrĩ siasa ya mwena ũrĩkũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. And I want to plead with our community. We have become a laughing stock. Atĩ twarũgama gũkũ nĩ niĩ nyanjie kũruma Jane Kĩhara, nake arĩkie ũngĩ arume ũyũ, nake Sabina arũgame arume ũyũ, ũreciria we nĩwe ũrambata, no tũragĩra atongoria aitũ othe gĩtĩo. Ciugo imwe tiria tũraruta, ũgwĩciria nĩ ũyũ ũraruma rĩu, no rũciũ nĩ akarumwo nĩ ũngĩ. Koguo ndĩrenda kũmũhoya atĩrĩrĩ, siasa si lazima tuelewane. Wewe uko na upande yako, mimi niko na pande yangu, na Kenya inafanya nini? Inaendelea. Mambo ya mauaji si mumeyataja hapa, hata mimi ningetaka kujibu. Ni kweli kulikuwa na mauaji, na hiyo mimi at a personal level I have publicly said I condemn it. But I also want to say one important thing. One of the things we said, if you are to join government, we must correct these things. So some of that mess you are busy saying is a mess that happened when you were there. As we are now here, tell me one abduction that is happening today. So, ithuĩ, Kenya yetirwo Kenya tondũ nĩ ithuĩ tũriganĩtie na Mount Kenya. Nĩ ithuĩ irigithathi rĩa bũrũri ũyũ. Tũtingĩtiga bũrũri ũyũ atĩ tũteng'ere atĩ tondũ nĩ tweka atĩa. Niĩ ngwenda kũmũhoya andũ aitũ, ũrĩa hihi arĩa makĩaria mbere yakwa mareciria nĩ wega, mangĩkana cinda rĩ, ĩtoteri Kenya na macindwo rĩ, ona angĩ marĩ o kuo. Koguo Kenya ti ya mũndũ ũmwe na ndĩrathira rũciũ. Mi ningetaka tu kumaliza kwa kusema niko katika wizara ya Trade na Industry, na baadhi ya miradi tunaleta hapa including hapa Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana Kenya imeanzisha mazungumzo na nchi ya China kuhakikisha kwamba tumepeleka avocado zetu ambazo zinakuja hapa. Kwa hivyo mimi sitapitisha hapo. I just want to tell you that kura itigaikio na rwimbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai amũrathime na amũige wega.
Aya, thank you, thank you. Makofi kwa Lee Kinyanjui. Asante sana Lee Kinyanjui. Thank you very much for coming. Haya, haya, icoke mwatũ andũ aitũ nĩguo. Nĩguo andũ aitũ. Asante sana. Sasa mko tayari tuite principal wa kwanza? Nĩguo. Ile mkubwa wa chama ambaye inaitwa Democratic Party. Justin Bidan Muturi, rafiki yangu, karibu sana. Thank you.
Asante sana Jamu. The church led by the moderator, family ya mama wetu akiwemo Jamleck Kamau ambaye ndiye mimi tunajuana vizuri, viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, waombolezaji wote. God is good and all the time.
Hata mimi nimefika leo hapa kutoa rambirambi zangu na za familia yangu ambao wanajuana na Jamleck Kamau vizuri, na pia rambirambi za wenzangu ambao wa chama ambacho ninaongoza cha Democratic Party DP. Kabla sijaenda sana, ningetaka tu kumjulisha mmoja wangu ambaye ni my deputy Jane Mbuthia. She is the deputy party leader, Democratic Party. Niko naye James Mwangi, National Organizing Secretary. Wale wengine wameenda maombolezi pande za Nanyuki, ambapo tumempoteza pia mwenyekiti who served for a long time in Nanyuki and also a former mayor wako pande ile. I know Jamleck stood with me when I lost my mother in 2018, and several of the leaders who are here. And I know it's very difficult. Sometimes you can't even quite tell whether to believe what has happened or unaona kama ni miujiza. Because never, whether she is 96 or whatever, she remains your mother. Na kuna pahali itafika uangalie, eko kana ndani kuo. Unatafuta unashindwa, hayuko. Been said by several other speakers kwamba losing a mother is a great loss. And I know I can imagine the feeling by the words in the Bible, this gift, very special gift, ambaye Mungu amemweka miaka 96. We are not too sure whether we will make it ourselves. So we must celebrate. It's a great gift. When I last met a moderator, na kama ungeangalia kwa hiyo kitabu utaona pahali tumepigwa picha na mama. She was such a jovial person. That was 2013, 13 years ago. At a graduation ya one of her grandsons. A very amiable lady. It's for that reason that I could not miss and to call my brother Jamleck, na nimeshukuru Mushunu, tumejuana, although mimi najua tumekutana tena, na nikajua wale wengine wa familia, kwa sababu naona muda umeenda sana. Ningetaka tu kujibu na nishukuru Reverend kwa mahubiri yako. Sitarudia yale ambayo Senator Joe Nyutu ametukumbusha ya ile drum, mtu ya kupiga drum. Lakini mimi nataka kuhakikisha wewe Reverend kitu kimoja tu. Hii mambo umesikia, na kwa sababu uliitaja pale ati iko mtu anagawanya ati kitu anasema kitu inaitwa Mount Kenya.